Ni furaha katika maisha yetu kurejesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila lahdha, na vile vile ni furaha zaidi kwetu sisi kila wakati itakapokuwa tuelekeza nyoyo zetu na kuelekeza ndimi zetu tijaha salati ala nabi Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunapokuwa katika maisha ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, na tunapojihimiza katika maisha yetu ikawa tuzunguka ndani ya maisha ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ndani ya maisha hayo hatutatoka katika daira ya Mola Tabaraka wa Ta'ala, wala hatutatoka katika daira ya kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika yote hayo, ametuhimiza tuwe katika waja ambao daiman wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yao. Vile vile Mola Tabaraka wa Ta'ala akatuhimiza tuwe daiman tunafuata mfumo wake yeye Mola Tabaraka wa Ta'ala na mfumo wa malaika wake katika jambo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo ikiwa ni umuman ndani ya maisha kila siku, hiyo ikiwa ni katika kila lahdha, ni katika kila wakati, ni miaka yote, ni miezi yote, ni mawiki yote, bishakli am. Walakin al-amra yataakkad indama yahillu alaina shahra maulidihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Jambo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam linakuwa ni muakkad, linakuwa ni muhimu zaidi, linakuwa ni lenye kusisitizwa zaidi wakati inapokuja munasaba kwamba huu ndio munasaba wa kumkumbuka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Pamoja na kuwa Muislamu ni lazima amkumbuke mtume wake alayhi salatu wassalam katika maisha yake yote, lakini kila kitu kina sababu zake na kila kitu kina wakati wake. Hakuna viumbe ambavyo kwamba au katika kuumba Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuumba vitu vyote kwa nukta moja au kwa lahdha moja au kwa mpigo mmoja, bali sunna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni kuumba hiki baada ya kingine na kingine baada ya kingine, kama namna tunavyoshuhudia katika ufanyikazi na utendakazi na uumbaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila kitu na siku zake, kila kitu na wakati wake, kila mtu ameumbwa kwa tarehe yake. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na yeye akawa na mwaka wake ambao ni Amul Fil, akawa na mwezi wake ambao ni shahru Rabiul Awwal ala al-mu'tamad, ambao ni tarehe yake siku ya 12 katika mwezi wa mfungo sita, ndiyo siku ambayo alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo tunapokumbuka kwamba siku fulani, mwezi fulani ndiyo miad au ndiyo mauid aliyopatikaniwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, zile swala tunazomswalia kila siku, yale makumbuko tunayomkumbuka kila siku katika mauid kama hiyo, ni lazima iwe itazidi. Lazima nyoyo ziwe na shaghaf, lazima nyoyo ziwe na hub, lazima nyoyo ziwe na mahaba, ziwe na mapenzi, ziwe na umuhimu wa kutaka kumwelekea na kumkumbuka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Inapofikia wakati wa kwamba sasa huu ndio wakati Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alivyo dhihiri, ndio wakati aliopatikaniwa, wakati buruzihi alayhi salatu wassalam. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu wakati anapompenda mtu huzidisha kumtaja na kumkumbuka, na inapofika wakati kwamba hapa kuna sababu za kumkumbuka zaidi, basi mahaba kama yale huwa yakizidi, shauku kama ile huwa ikizidi kwa maisha yote, kwa mtu yoyote bil ijmal. Lakini inapofika kwamba mambo yamefungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lazima au lazim au yajibu an yakuna al-amru a'zamu min dhalik, lazima jambo la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam liwe ni zaidi kuliko jambo lingine lolote. Limadha? Kwa sababu lau si Bwana Mtume alayhi salatu wasalam usingekuwa na maisha ya raha. Lau si Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam usingekuwa na maisha ya amani. Lau si Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam usingekuwa na maisha ya tumanina. Sote twafahamu Sote tushuhudia ndani ya tarikh ni nani aliyekuja kutuliza ulimwengu? Huwa Rasulullah Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni nani aliyokuja kumimina nur ndani ya ulimwengu? Huwa Rasulullah Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni nani aliyokuja kuleta amani wakati watu walipokuwa wakipigana na kuuana kwa sampuli mbalimbali, kwa sampuli tofauti tofauti, kama tunavyosikia mara kwa mara kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipofika Madina ilikuwa vita vikubwa ambavyo kwamba vinajulikaniwa vilikuwa ni vita vya Al-Aus wal Khazraj, vita ambavyo kwamba vilikuwa ni vya makabila mawili makubwa yaliyokuwa ndani ya mji wa Yathrib kabla ya kuitwa Madina. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kufika ndani ya Madina ikawa ni kama maji ambayo kwamba yamemiminwa ndani ya moto uliokuwa mkubwa. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo kiumbe kama hiki ni lazima kila Muislamu ambaye kwamba anashuhudia fadhila za kiumbe kama hiki awe na makana haswa, awe na sehemu haswa ndani ya moyo wake ambao kwamba ameitenga sehemu kama hii. Hii ni ya kiumbe hiki ambacho kwamba amekuja kuuokoa, amekuja kuunusuru ulimwengu bishakili am, na mimi nikiwa ndani ya ulimwengu ambao umeokolewa na kiumbe hiki ambacho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ala fasallu wa sallimu wa akthiru min as-salati ala sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam, fa inna Allah tabaraka wa ta'ala amarna bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa ayyaha wa thallatha bikum ayyuha al-mu'minun min bariyati jinnihi wa insihi, faqala mukhbiran wa amiran lahum takrima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza na ametuhusia katika jambo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ni wajibu na ni lazima juu ya kila Muislamu anaposikia neno jina la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anaposikia salawat ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, moyo wake nao hata kama ulikuwa umelala usingizi wa ashabul kahf, lakini kwa kutajwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni lazima kwa kila Muislamu aliyomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyomwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, moyo kama ule uinuke katika daraja ambayo kwamba hakuna zaidi ya kuinuka zaidi ya hapo, kwa sababu wewe kuinuka kwako kote, kuishi kwako kote, furaha yako yote, kila jambo lako ni huyu kiumbe ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutueleza na kutufahamisha jambo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na namna lilivyokuwa na daraja jambo kama hili, na namna lilivyokuwa na adhama jambo kama hili, namna jambo hili lilivyokuwa na thamani, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutuamrisha sisi kwamba tulifanye moja kwa moja, bali ametupa kwanza at-targhib katika kulifanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu ametuvuta kwanza, kama hali ya mwanadamu, unapotaka kumpa jambo ambalo kwamba ni muhimu wataka alifanye na asiliache, kwanza waangalia namna gani utamvutia, namna gani utampendekezeshea, namna gani utamuonesha kwamba al-asbaq ikishafanyika, fulani na fulani washafanya, kwa hiyo usibakie nyuma. Kwa hiyo fulani na fulani waliotangulia katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unajua ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye akafuatiliwa na malaika wake ambao kwamba ni almalaikatul kiram alladhina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Viumbe bora katika viumbe alioviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni malaika. Baada ya kufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baadaye akafuatiliwa na malaika ambao kwamba ni malaika watukufu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, sallu ala Muhammad. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ndiye muumba wa kila kilioko ndani ya viumbe na malaika wake baada yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, kazi Wanaoifanya ni yusalluna ala nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, wanamswalia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kisha Mola tabaraka wa taala khairi aliyokuwa akiifanya yeye na khairi aliyokuwa amefuatiliwa na malaika nao wakamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akataka na nyinyi wanadamu, akataka na nyinyi ambao kwamba ni khulas bani Adam, muliochungwa, muliochaguliwa, muliochujwa katika wanadamu ambao kwamba mnaitwa kwa jina la al-iman. Ya ayyuhalladhina amanu, Mola tabaraka wa taala akataka na nyinyi muingie katika namba ya tatu. Taban hamwezi kumpita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hamwezi kuwapita malaika vile vile. Lakini namba ya tatu, mlipokuwa mna haki nyinyi wanadamu mliokuwa mmepata nuru ya iman, Mola Subhanahu wa Ta'ala thalatha bikum, ameweka nyinyi namba ya tatu, akawaambia sallu alayhi wasallimu taslima, na nyinyi mswalieni Muhammad na mumtakie salamu kiumbe ambacho kwamba sijawahi kuumba kama yeye. Wa afdalul khalqi ala al-itlaq nabiyuna famil an ash-shiqaq, kiumbe bora ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alichokiumba ala al-itlaq, pasina maneno yoyote, pasina kuvuliwa chochote, pasina kuzungumzwa mazungumzo yoyote, kiumbe bora alichokiumba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukiangalia ndani ya Qur'ani hakuna kiumbe chochote wala mtume yoyote aliyosifiwa kama namna alivyosifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Wa innaka la'ala khuluqin adhim ya Muhammad, hakika yako wewe Muhammad uko katika qimma juu ya tabia nzuri, uko katika daraja ya hali ya juu ambayo kwamba hatoweza mtu mwingine yoyote kuifikia daraja hiyo katika tabia nzuri ya Muhammad. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na yeye alipokuja kutaka kujifahamisha yeye mbele ya umma wake, kuwaambia kwamba kazi gani ambayo kwamba nimekuja nayo, akawaambia innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuja kukamilisha tabia nzuri ambazo kwamba tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashazianzisha kwa mitume waliokuwa wametangulia. Sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hakika yale ambayo kwamba nimekuletea wewe ndio yale yale ambayo kwamba nilikuwa nimempa Nuh, yale yale ambayo kwamba nilikuwa nimempa Ibrahim, yale yale ambayo kwamba nilikuwa nimempa Saidina Isa na mitume wote ambao kwamba walikuja katika ulimwengu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wameletwa kwa lile lile ambalo kwamba ameletwa kulifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambalo ndio lile alilotuambia innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Kuna makarimu al-akhlaq gani ambayo kwamba ni zaidi kuliko kusema la ilaha illa Allah? Hakuna makarimu al-akhlaq ambayo kwamba itapita kuliko kusema la ilaha illa Allah. Hakuna chochote ambacho kwamba ni kizuri katika qimma kuliko kusema la ilaha illa Allah. Makarimu al-akhlaq kullaha fi la ilaha illa Allah. Makarimu al-akhlaq, tabia nzuri zote ziko ndani ya la ilaha illa Allah. Ndio ukaona Uislamu ndio dini iliyokuwa na tabia nzuri, ndio ukaona Uislamu ndio dini iliyokuwa na amani, ndio ukaona Uislamu ndio dini iliyokuwa na nadhafa. Kila tabia nzuri unaoitaka ione ndani ya Uislamu. Wale wasiokuwa Waislamu wenyewe wanakiri kwamba ndani ya Uislamu kuna tabia nzuri. Anaona kwamba yeye analolifanya ni makosa silo, lakini dini yake haimpelekei. Na anaona kwamba hawa Waislamu yale wanaoyafanya wao, kama ni hijab, kama ni kujistiri, kama ni istinja bil ahjari wa bil ma, wao yote hao hawana, na wanashuhudia kwamba haya ndiyo mazuri. Haya yote yametoka wapi? Yametoka katika kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumiliza mitume wote kuja kuleta la ilaha illa Allah, ambao kwamba ndiyo asasi ya makarimul akhlaq aliyotumilizwa kwayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, na nyinyi mlioamini ifanyeni hii kazi ambayo kwamba mimi tayari nishaifanya, ifanyeni hii kazi ambayo kwamba tayari malaika washanifuata, na nyinyi msibakie nyuma. Ikiwa mmebakia nyuma, namba ambayo kwamba ni ya mbali mweza kuipata, muwe namba tatu. Ndio ukaambiwa wathalatha bikum ayyuhal mu'minun.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaweka nyinyi waumini muwe namba tatu, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, mswalieni Muhammad na mumsalimie kumsalimia. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala atupe uwezo wa kufuata maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapenzi wa Islam, unaposimama na kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni fawaida ambazo kwamba lau utasimama kuzitaja idadi yake utoweza kuzimaliza namna zilivyokuwa nyingi faida za kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Al-Imam Ibn al-Qayyim ametaja fawaid kadha wa kadha ambazo kwamba zinafika karibu ya 40 za kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Inamtosha Muislamu wakati anapomswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuingia katika daira ya imtithalu amri Allahi subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe umetekeleza amri, umetekeleza wajib, umetekeleza fardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamrisha. Ambapo jambo la salatu ala nabi alayhi salatu wassalam wanazuoni wamekhtalifiana. Kuna wale ambao kwamba wamesema ni wujuban ala kulli mu'minin wa ala kulli muslimin as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam, wanasema kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kama namna swala ilivyokuwa ni fardhi, kama namna somo ilivyokuwa ni fardhi, kama namna zaka na haji zilivyokuwa ni fardhi, na salatu ala nabi alayhi salatu wassalam imekuwa ni fardhi kwa baadhi ya wanazuoni. Naam, wako baadhi ya wanazuoni ambao kwamba wamesema jambo la kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni mustahab, ni amrun tatawwu'un, ni jambo la kujitolea, ni jambo zuri ambalo kwamba lina baraka nyingi, lakini haliko katika martaba ya alfard. Kuna baadhi ya wanazuoni vile vile wamesema kwamba wajibun ala kulli muslimin wa ala kulli mu'minin as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam fi umrihi marratan wahida, katika umri wake kila Muislamu, katika umri wa kila mu'min ni fardhi kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mara moja katika umri wako. Leo utazaliwa uishi ndani ya ulimwengu miaka 20, miaka 30, miaka 50, 70, 80, uende zako. Iwe Mola Subhanahu wa Ta'ala hakukujalia hata mara moja kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hukusema hata mara moja. Ukenda mbele ya Mola Tabaraka wa Ta'ala utakwenda kuhesabiwa hesabu ya mtu ambaye kwamba ameacha fardhi, na fardhi yenyewe ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wanazuoni wengine wamesema kwamba kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni fardhi kwa kila Muislamu wakati anaposikia jina la Bwana Mtume alayhi salatu wasalam linatajwa. Kwa hiyo wengi katika Waislamu leo wamekuwa akitajwa Muhammad ibn Abdullah Rasulullah kwake yeye ni kawaida, wa kaanna shay'an lam yakun, ni kama kwamba ametajwa mtoto wake nyumbani Hamadi, Ali, Umari. Lakini anapotajwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam haoni kwamba kuna tofauti, wala haoni kwamba kuna mtu ambaye kwamba ana fadhila kwangu mimi ametajwa ndani ya nyumba yake, bali maal asafi shadid, inafika nyakati, inapita mawiki, inapita miezi, katika baadhi ya majumba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam la yuzkar, hataji kabisa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na ikiwa hataji Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya nyumba yako, zitapatikaniwa wapi sunna zake? Zitapatikaniwa wapi fardhi zake? Yatapatikaniwa wapi maamrisho yake? Zitapatikaniwa wapi adabu zake? Inapokuwa yeye mwenyewe amekufa ndani ya nyumba yako, wala yuaddu min al-ahya. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni wajib kila anapotajwa. Ukisikia Muhammad ibn Abdullah asema Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi, na unapoacha kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ni matatizo mangapi ambayo kwamba huwa umeingia katika daira yake, kama namna tutakavyosikia itakapokuwa wakati utatusamehe insha Allah. Sayyidina Ibn al-Qayyim ametaja baadhi ya fawaid ambazo kwamba baadhi zenyewe zimefikia karibu ya 40. Ya kwanza kabisa kama tulivyosema ni unapokuwa umemswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huwa umeingia katika daira ya kutekeleza awamiri Llahi subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Amri inakuja hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Lakini lazima mfahamu kitu kimoja hapa ambacho kwamba ni muhimu. Unapokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametajwa na hukumswalia, unapokuwa umekaa ndani ya maisha yako Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hujamswalia, usikae ukajilaumu moja kwa moja, la.
Wewe ninalotakaniwa ufahamu ni ufahamu tu kwamba moja kwa moja kuwa mimi simo katika wale ambao kwamba wameitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simo namna gani? Kwa nini niseme kwamba mimi simo katika wale walioitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunasema naam. Mwenyezi Mungu hakuita kila mtu. Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu. Hakusema ya ayyuhan nas, hakusema ya bani Adam, walakinahu qala ya ayyuhalladhina amanu. Enyi mlioamini. Hapa ni automatic, tilqaiyan, moja kwa moja. Inapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita waumini, na muumini ni mtu ambaye kwamba amekaa katika kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kujikataza na makatazo ya Mola Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo ni automatic tilqaiyan kwamba wewe unapoamrishwa ni moja kwa moja watii. Kwa hiyo unaposikia jina sallu ala Muhammad ukasema Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi, moja kwa moja wewe ni mu'min. Lakini ukasikia Muhammad ibn Abdullah, Mtume Muhammad Rasulullah ibn Abdullah, wewe kimya, wakana shay'an lam yakun, usijilaumu, yeke tu jua kwamba wewe si katika waumini. Nataraji lugha tunazungumza tufahamiana. Unapoona Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ametajwa na wewe hukumswalia, wewe usijilaumu kwamba mbona mimi sikumswalia. La, wewe kaa kando, sema mimi si katika waumini. Limadha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita waumini, na waumini ni watu ambao wanaposikiliza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa wanatekeleza hapo kwa hapo moja kwa moja. Kwa hiyo ukisikia jina la Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam linatajwa, unaposema Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi, fahamu na wewe ni katika waumini. Mwenyezi Mungu atujalie sote ni katika waumini insha Allah. Kwa hiyo Ibn al-Qayyim anasema faida ya kwanza ambayo kwamba Muislamu anaipata wakati anapomswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kule kuingia katika kundi la watu ambao kwamba wanatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mola Tabaraka wa Ta'ala kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na kusema kwamba malaika baada yake wakamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wao wakamswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kisha wakawaita waumini nao wamswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Unapotekeleza amri hii, unapoifuata amri hii, unaposimamisha amri hii, fahamu kwamba wewe umetekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia kwa amri hii hii ambayo kwamba tumeitaja, ndio wale wanazuoni waliosema kwamba kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni wajibu kwa kila Muislamu, tena ni wujubu am, ni wajibu ambao kwamba kila saa lazima mswalie Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Limadha? Lianna al-amra yufidu al-wujub, kwa sababu wanazuoni wa usulul fiqh wanatuambia amri inapotoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, amri inapotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafahamisha wajibu, na wajib ni kitu ambacho kwamba yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, anayefanya wajibu hupata thawabu na anayeacha wajibu hupata madhambi. Kwa hiyo hii amri ambayo kwamba imefikia katika daraja ya kwamba tumeambiwa kuwa ni fardhi na tumeambiwa kuwa ni wajibu, hata kama kuna baadhi ya wanazuoni waliosema si wajibu kila mara, lakini wewe una shida gani katika kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Una taabu gani unaposimama na kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kama humswalii kila mara, lakini jiwekee ala alaqali katika uradhi wako 300 mara fi kulli yawm, fi al-yawmi wal layla, katika usiku na mchana, ndani ya 24 saa, jiwekee uradhi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mara 300 peke yake. Mara 300 ni kitu kidogo sana kulingamana na mazungumzo ambayo kwamba tunayazungumza ndani ya masaa 24. Wewe wazungumza mazungumzo mangapi ndani ya siku? Wacha nje unapokwenda na biashara zako na dawa unazozifanya za biashara na kelele unazozipiga na hima unayofanya ndani ya biashara, unapokuwa tu nyumbani na watoto wako, ni mazungumzo mangapi wazungumza? Ni kalimati ngapi ambazo kwamba wazitoa zinapita malaini alkalimati? Lakini kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mara 300 kwa siku imekuwa kwako ni nzito. Mara 300. 300 ni nyingi Sheikh, hakuna time, hakuna wakati. Naam, hakuna wakati wa kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Wakati wako wafanyaje? Wafanya biashara. Wakati wako wafanyaje? Wasengenya. Wakati wako wafanyaje? Waenda kuzungumza urongo. Wakati wako wafanyaje? Waenda kupanga takhtitu ambazo kwamba ni za kuwadhuru Waislamu, waliyadhu billah tabaraka wa taala. Ya Muslim, jifungamanisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Miongoni mwa fawaid za kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni kwamba kila unapomswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa swala moja peke yake, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hukuswalia swala 10 kwa swala moja peke yake ambayo kwamba umemswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wewe umemswalia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mara moja, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Amekulipa swala 10 ambazo kwamba kwanza faida hizo swala 10 ni faida ya swala moja. Kuna nukta mbili ambazo kwamba ni muhimu, lazima tuzifahamu. Nukta ya kwanza ni kwamba swala yako ni moja, wewe swala yako moja imezaa swala 10. Hiyo inatosha. Isitoshe, nataka upime baina ya swala yako unamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na swala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala anaokuswalia wewe. Je, ni vitu viwili ambavyo kwamba vinaweza kukarinishwa? Ni vitu viwili ambavyo kwamba vinaweza kusawazishwa? Ni vitu viwili ambavyo kwamba vinaweza kulinganishwa? Haviwezi kulinganishwa swala yako kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na swala ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ukuswalia wewe. Lakini ndio pale Mola Tabaraka wa Taala akatwambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Muislamu saa nyingine anajitia mwenyewe katika dhulma ambayo kwamba ni dhulmun adhim ya kujidhulumu nafsi yake, min haithu la yash'ur, bila ya kufahamu, bila ya kujua ma nau'u hadha dhulm. Hii dhulma ambayo kwamba tunaitaja ni dhulma aina gani? Inatakikana Muislamu ufahamu kwamba dhulma hii ndio dhulma aina kubwa sana katika dhulma zote ambazo kwamba unaweza kuzifanya. Dhulma inapokuwa kuna thawabu umewekewa hizi hapa zichukue, ukaziangalia kwa macho na ukazipita. Mswalie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mara moja, upate swala 10 za Mola Tabaraka wa Taala, kisha uone kwamba ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, mara moja peke yake kila siku upate swala za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 10. Iwe wewe hakuna habari yoyote ambayo kwamba ya kudunga ndani ya moyo wako. Moyo wako uko maiti kiasi gani? Moyo wako umekufa kiasi gani? Haya yote yanaletwa pale inapokuwa Muislamu akili yake ameichenjesha, ameifanyia format. Format anaifanya ni nini? Ameitoa maadili ya Uislamu, ametoa fikra za Uislamu, ametoa fikra za kupata ujur, ametoa fikra za kupata thawabu ambazo kwamba zitampeleka yeye mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kesho aende akapate an-naimul abad. Lakini ikiwa ni Muislamu ambao kwamba umejua malengo ya kuumbwa, ambayo malengo yenyewe ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuweka katika ulimwengu ili kesho atupe furaha ambayo kwamba la inqitaa laha, furaha ambayo kwamba haikatiki. Ukifahamu namna hii, utaangalia ni kitu gani ambacho kwamba nafaa nikifanye ili nisikose hii naimu, ili nisikose hizi furaha, ili nisikose hii inshiraha ambayo kwamba kila Muislamu kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuitamani. Inapokuwa umeformat akili yako, inapokuwa umesafisha dhihni yako na mambo ya Uislamu yote umeyatoa, kwamba wewe ni Muislamu umeumbwa kwa ajili ya malengo ya furaha ya kiyama kesho, ya furaha ya peponi, umefuta zote. Ndio ikawa wewe hata watu wakimtaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wewe hakuna habari katika akili yako. Lakini leo angekuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, memori yako huja format, akili yako bado imejaa maadili ya Uislamu, akili yako imejaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akili yako imejaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu, akitaja wewe wasikia kabisa, kwa sababu chochote ambacho kwamba uko nacho, chochote ambacho kwamba umekibeba, ukisikia mtu amekitaja wewe shtuka, mbona ametaja kile ambacho kwamba niko nacho mimi? Tumeafikiana, tumesikizana, tumepangana. Hii ndio tabia na akili ya mwanadamu ilivyo. Lakini unaposikia watu huzungumza mazungumzo mengi, wewe hata habari huna. Hutajwa watu wewe hata humjui, hutajwa vitu wewe hata huvijui, fahamu kwamba vitu vile viko mbali na wewe. Lakini ukiwa uko barabarani, wewe duka lako wauza kompyuta, ukipita barabarani ukisikia watu wataja kompyuta, utapiga stop, utazunguka, pengine hawa wataka kompyuta, uanze kuwafanyia dawa waje kwako. Hebu pita kwa mtu ambaye kwamba yuwapiga viatu shaini, ukipita hata kuangalia miguu, kwa sababu ni kazi yake hiyo. Pita kwa fundi ambaye kwamba yoshona viatu, ukipita tu kabla hujafika yeye kuangalia miguu, mpaka upite pale yeye kuangalia miguu, utarudi saa ngapi aje akufanyie viatu safi? Hii ndiyo tabia ya mwanadamu ilivyo. Unapokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yuko ndani ya moyo wako, ukisikia ametajwa hata kwa mbali, wewe usema Allahumma salli wa sallim alayhi. Faida unaoipata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa swala moja hukuswalia mara 10. Ukimswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mara 10, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala hukuswalia mara 100, wa qisa ala dhalika, enda mbele. Yote haya ni mambo mazuri, zote hizi ni fawaid, zote hizi ni ujura ambazo kwamba twazitupa sabahlala, twazitupa bikulli suhula, ambapo kwamba ni dhulma kwetu sisi tujifanyia wenyewe. Jiwekee uradi wa kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kila siku ala alaqali mara 300. Kisa kidogo cha kumalizia, bwana mmoja aeleza kisa alichokuwa kimemtokezea yeye mwenyewe ayanan. Asema, nilikuwa na babangu ambaye kwamba alikuwa akiswali daiman, lakini swala aliyokuwa akiswali na matatizo na makosa aliyokuwa akiyafanya mara kwa mara yalikuwa ni mengi.
Daima ni wamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya muda kidogo, asema babangu akashikwa na ugonjwa, ikawa ndiyo maradhu mautihi, akaugua mzee. Baada ya muda akafa. Kijana asema babangu alipokufa, alikufa kama muda wa saa 5 saa 6 hivi. Nikasema wacha nimuoshe. Baada ya kumuosha nikurubie msikitini nimpeleke ili iwe na salatu janaza na babangu aende akazikwe. Kijana anasema habari ya kusikitisha ambayo kwamba naweza kueleza ni kwamba wakati namuosha baba yangu nikaona mwili wake hasa uso wake ulikuwa umekuwa mweusi kupita kiasi, jambo ambalo kwamba ni la kushtua. Kila mmoja unapoona maiti na uso wake ni mweusi, mwili wake ni mweusi, wacha kwamba pengine alikuwa na ngozi nyeupe. Hata kama alikuwa na ngozi nyeusi, mtu mwema anapokufa ule weusi wake ndio hung'ara, ukamwona kwamba huyu ang'ara. Kwa hiyo hata kama mtu ni mweusi ukamwona amezidi weusi katika kufa kwake, lazima litakushangaza. Kijana asema nikasikitika sana kumwona babangu uso wake na mwili wake ni mweusi, lakini hakuna lingine la kufanya, siwezi kuchukua sabuni wala siwezi kuchukua jiki kumsafisha. Mtu husafishwa na amali zake. Asema nikamuosha, nikamweka babangu sawa sawa, nikawa nasubiri wakati ufike nimpeleke baba yangu msikitini. Asema wakati naendelea kusubiri nikachukuliwa na ghafwa kidogo kama usingizi. Kijana akasinzia kidogo. Asema wakati nilipokuwa nimeingia katika kusinzia, ndani ya usingizi nikaona mtu mweupe anakuja. Mtu yule alikuwa amevaa nguo nyeupe yeye mzima, ananikabili. Mtu kama yule alikuwa amepanda juu ya farasi ambayo kwamba alikuwa ni mweupe mzuri. Alipokuja mtu kama yule moja kwa moja akafika mpaka katika maiti ambaye kwamba ni baba yangu. Alipofika pale akafungua nguo ya baba yangu na akamfutia kwa mkono wake juu ya uso wake. Uso wa maiti ukageuka ukawa mweupe na unang'ara, ukapata mwangaza, ukapata nuru ambayo kwamba ilikuwa si ya kawaida. Kijana yueleza ndoto na ako ndani ya usingizi. Asema ghafla yule jamaa aliyekuwa amekuja aliyompangusa babangu na akaondoka akaondoka. Asema nikashindwa kujizuia, ikabidi lazima nimuulize. Babangu alikuwa ni mweusi, amekuja mtu wa ajabu, amempangusa uso wake, baba amerudi mweupe, lazima nimuulize. Kijana akamwendea akamwambia, ya rajul, man ant, ni nani wewe? Ule bwana akamjibu akamwambia, ala taarifuni, hunijui mimi ni nani? Akamwambia la. Akamwambia ana rasulullah, mimi ni Muhammad ibn Abdullah Rasulullah, mimi ni Muhammad ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akamwambia famal khabar, ikiwa wewe ni Muhammad ibn Abdullah ama wewe ni mtume, na hii kazi uliyoifanya habari yake ni nini? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamweleza kijana, akamwambia baba yako pamoja na madhambi yake yote aliyokuwa akifanya, pamoja na makosa yote aliyokuwa akifanya, pamoja na matatizo yote aliyokuwa yamemzidi, walakinahu kana kathiru salati alayhi, sallu ala Muhammad. Baba yako alikuwa akiniswalia sana, baba yako ulimi wake ulikuwa hausimami kwa kuniswalia mimi ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kijana asema pale pale nikashtuka. Aliposhtuka kijana akasema pengine ilikuwa ni ndoto tu, lakini wacha niangalie tu kama kuhakikisha. Asema nikienda kumfungua babangu kuona uso wake, nuru aliyokuwa nayo haikuwa nuru ya kawaida. Mzee alikuwa anazagaa, mzee alikuwa anang'ara, mzee alikuwa amekuwa mweupe kupita kiasi. Akaanza kustaajabu kijana, akasema mimi hii ni ndoto nimeiona, na ndoto mara nyingi huwa ni mambo tu ya kupita, sijawahi kuona ndoto kwamba ni ukweli. Ghafla kijana akakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, mwenye kuniona mimi katika usingizi basi ameniona ukweli. Limadha ya Rasulullah? Lianna ash-shaytana la yatamathalu bi, kwa sababu shaytani akajifanya mtu yoyote, aweza kujigeuza mimi akakujia, aweza kujigeuza wewe akanijia mimi, aweza kujigeuza sote hapa shetani, na akamwendea kila mtu kwamba wewe umeonekana na rafiki yako au umeona rafiki yako. Walakin ash-shaytana la yatamathalu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, shetani jambo lilomshinda yeye ni kujifananisha na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hapo ameshindwa. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akasema, mwenye kuniona mimi usingizini na akaona kwamba ameniona mimi, basi ameniona mimi haka, ameniona kiukweli, kwa sababu shetani hawezi akajifanya kwamba yeye ni Muhammad ibn Abdullah akamjia mtu ndani ya usingizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Tuwezeshe kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Haya ni machache katika fawaidi za kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Haya ni madogo, ni moja ama ni mawili katika fawaidi za kumswalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, katika maneno aliyomwambia kijana, alimwambia kana abuka kathiru salati alayhi, babako alikuwa ni mwingi wa kuniswalia. Fahadhihi shafaati lahu fi dunya wa lahu shafaatu al-uzma fi al-qiyama. Hii ni shufaa ambayo kwamba nimempatia baba yako katika ulimwengu, na bado ana shufaa kubwa ambayo kwamba inamsubiri kesho mbele ya Mola Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate shufaa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atuwezeshe kufanya zile asbabu ambazo kwamba kupitia kwake tutapata shufaa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma ya man wafaqa ahla al-khair lil-khair wa a'anahum alayhi, wafiqna Allahumma lil-khair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Patakapokuwa na afya na uwezo, Jumaa ijayo inshallah tutaendeleza khutba hii ya fawaid za kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili tuweze kufaidika wazungumzaji na tuweze kufaidika wasikilizaji, ili tuende kupata an-naimul abad mbele ya Mola tabaraka wa taala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.